Wokovu ni uwakili.
Salvation is stewardship. Stewardship.
Wakorintho wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza.
1 Corinthians chapter 4 verse 1.
Mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Let a man so account of us as the ministers of Christ and the steward of the mystery of God.
So salvation is stewardship. Wakili ni mtu aliyekabidhiwa mali na tajiri akaaminiwa ili baadaye atoe hesabu.
No things and being trusted to later he can give out.
Na mstari wa pili anasemaje?
The second verse says,
Hapo tena inahitajiwa katika mawakili
wherever it is required in steward
ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
that a man be found faithful.
So stewardship goes together with faithfulness.
Kwa uwakili unaendana na uaminifu.
Kwa wakili asiye mwaminifu
Unfaithful steward,
ni wakili asiyefaa. Kuna maeneo kadhaa ambayo mwanadamu amepewa wakili.
a person
Maeneo sita ambayo umepewa kuwa wakili. Eneo la kwanza umepewa eneo la muda, time.
has the first area is time.
So whatever you have been given by God, wewe ni wakili.
Chochote ulichopewa na Mungu, you are a steward.
Ujue utatoa hesabu.
Know that will give out.
Eneo la kwanza ni eneo la muda,
The first area is area of time.
time. Eneo la pili ni eneo la mwili wako.
The second area is your body.
Eneo la tatu ni eneo la vipawa na karama. Eneo la nne ni eneo la huduma. Eneo la tano vipaji, talents. Eneo la sita ni mali na fedha. Haya maeneo umekabidhiwa tu kama msimamizi.
Area. This area you've been given as a steward.
Na sifa ya steward lazima awe ni mwaminifu.
And the character of a steward should be faithful.
Ukisoma kitabu cha Hesabu 12:7
When you read the book of Sura ya 10 mstari wa 7,
anasema kwa habari ya Musa, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.